Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. E bana, mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mambo ni mengi sana na ni muda ni mchache sana. E bana, Esma Platnumz ni mmoja kati ya wadada ambao walikuwa wakiamini kabisa mtu ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch, lakini bana, kitu ambacho kiliweza kutokea tu katika zile harakati fulani tu Tanasha Donna Oketch, Esma Platnumz ameshindwa kuzuia kabisa na kuongea kitu ambacho kila mmoja ameweza kukiona kabisa kwamba Diamond Platnumz kitu alichokifanya ni kama vile usaliti kwa mtoto wake ama kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuandika katika Instagram yake kitu kimoja na kusema kwamba learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja, ila mshukuruni refa. Kitu ambacho siku zote hapa tunaona kabisa Diamond Platnumz kama vile anazungumzia kwamba kutokana na vile jinsi walivyokuwa na picha ile pale ilivyokuwa, so lakini ukizingatia kwa ukubwa kabisa ama kwa undani amekwambia we are all beautiful family, lakini pale ukumbuke kwamba alikuwepo Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kitakugea majibu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na kila kitu ama amekuwa na ile tunasema kwamba tunasema nini labda tunasema ile shauku ya kutaka kutangaza jinsi gani ambapo atakwenda kumwoa Zari the Boss Lady na wala si Tanasha Donna Oketch. Lakini Esma aliweza kuja kucomment hapo chini na kuweza kusema kwamba umetusaliti wanao. Kitu hicho hapo ndio content ambapo imejia hapo, ambapo Esma anaonekana kabisa kama vile akimwambia Diamond Platnumz kwamba ameweza kuwasaliti wanao, ambapo ni Esma. Esma kama Esma ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumwoa za Tanasha Donna Oketch, lakini ghafla bin vu tu anaonekana kama vile kutaka kubadilika na kutotaka tena kumwoa Tanasha Donna Oketch na kuelekea katika sehemu ambayo ni ya Zari the Boss Lady, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikishangaza watu wengi sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa hajaamini kwamba kitu kama hichi hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kumwoa Tanasha Donna Oketch, lakini siku zinapozidi kwenda tumeona vitu kama hivyo hapo vimeweza kuhappen na Diamond Platnumz tena amegeuzia kibao na kutaka kumwoa tena. So bwana Esma anaonekana kabisa kutokuunga mkono kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya ama kama ndoa inakwenda ku happen, lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaungi mkono kabisa, kwa sababu kusema za ukweli Esma ni mtu ambaye anaonekana kabisa anamkubali Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kipo wazi, na kama utaweza kuchunguza kwa maneno ambayo nimeweza kukuambia utakuwa na mimi 100% kwamba kitu ambacho nimekuwa nikikwambia ni kitu chenyewe kabisa na ni kitu ambacho kina uhalisia mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Zari the Boss Lady, lakini Diamond Platnumz, na tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waliweza kutoka. Kwa kila mmoja angeamini kabisa kwamba Diamond Platnumz asingeweza kukubali kabisa kwamba amwachie Tanasha Donna Oketch aweze kwenda, ama Esma akubali eti Diamond Platnumz asimuoe Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile yupo clear na hataki kabisa chochote ambacho watu wamekuwa wakisema kutokana na Mama Diamond Platnumz kuhusishwa na swala lake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimwamini ama akiamini kabisa ule uwepo ama vile ambavyo yupo Mama Diamond Platnumz, na yeye akiamini kabisa Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye Anajielewa na anatambua kitu ambacho amekuwa akifanya always, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaona kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz hahusiki kwa chochote kile, wala yeye sio sosi ya yeye kutokuelewana na Diamond Platnumz, bali vitu ambavyo wao kama wao hawaelewani na Diamond Platnumz vinatokea kwa sababu zao wao wenyewe, wala havihusiani na mtu yoyote ule. Na ndio maana Mama Diamond Platnumz siku zote anabakia kuwa mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote. So bwana Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kufurahia ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa yeye anapenda kabisa kitu kile pale kihappen, kwa sababu kila neno ambalo utamwona Uncle Shamte akilizungumzia ni mmoja kati ya watu ambao unaona kabisa wanatamani, wanapenda kabisa kwamba Zari the Boss Lady aolewe na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kipo moyoni mwake, kwa sababu unajua mtu akiwa na jambo lake bwana always limekuwa halijifichi, kwa sababu siku zote binadamu hatuwezagi kuwa na unafiki wa moja kwa moja, bali one day lazima tungeweza kuonyesha zile hisia ama yale mapendekezo makubwa sana kwa mtu yoyote ule ambaye utakuwa umekuwa ukimfeel sana kwa muda mrefu. Na Uncle Shamte anashindwaga sana kujizuia na kuonekana tu kwamba ameshaonyesha hisia zake za kumpenda Zari the Boss Lady kuliko mtu yoyote yule ambaye wewe unamjua. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kumwaga manyanga na kumwoa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona kila kitu ni kama vile anamconsider na anaonekana as a member family wa familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kiki clear kila kitu ambacho mtu ambapo angeweza kuthink chochote kwamba labda Zari the Boss Lady asingeweza kuolewa tena na Diamond Platnumz, lakini kila kitu kinajionyesha wazi kabisa na kila mtu anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady. Hiko kitu ni kitu ambacho hakihitaji maswali mengi sana wala hakihitaji kitu chochote ambacho wewe unaweza kuthink, kwa sababu kila kitu kipo clear na kila kitu kinajieleza kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anakumconsider Zari the Boss Lady as a member ama as a family member wa familia yake, na ndio maana kila mmoja anaona kabisa Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen. So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha unatumia lugha staha, lugha ya kistaarabu, lakini pia mwambie mwanao kwamba asisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.